Oi Boni, tũtikaria nawe rĩngĩ Ngai. Oi Boni wakwa Ngai. Oi mũranjĩra njĩke atĩa Ngai. Boni wakwa tũtikaria nake Ngai. Oi Ngai. Oi Ngai mamwĩkire ũũ Ngai Ngai. Ndĩraga niĩ Ngai. Oi Ngai. Ndĩraga.
Alikuwa ananiambia, mimi ningetaka niwaeke wazazi wangu vizuri, nianze kuwajengea, waweze kuishi maisha mazuri. Sasa hiyo kitu venye nilisikia tu ameaga, nilistuka sana juu niliona tu ndoto zake hakuweza kuzitimiza. Tena alikuwa anapenda sana watoto wao. Alikuwa ananiambia mimi nikipata pesa tena nitoke kwa kuuza hizi vitu zenye alikuwa anauza tu kama hoka. Alikuwa anasema yenyewe akipata kazi mzuri atajaribu juu chini ndio aone tu familia yake inaweza kuishi maisha mazuri, juu pia babake ni hoka tu. Sasa alikuwa anaona hiyo kazi pia ni ngumu juu anakimbizana na kanjo huko, mara saa zingine vitu zake zimebebwa, anarudi tu nyumbani kama mzazi ndiye aweze kuwalisha hao watoto wake, anauza mbuzi yenye alikuwa amenunua tena kuna baki tu kama hakuna. Sasa unaona hayo maisha ni mangumu sana. Sasa kijana mwenye bado tu ameingilia tu hiyo kazi, ndio bado tu akapatana tu na kifo chake.
We were very shocked by his death. So I think the policeman who killed this boy, and he had no weapon or anything else, it's only the mask he was selling. The kind of policeman, I think he should be dealt with. Yeah. The burial is supposed to be on next Friday, 11th of July, and we don't have that all kind of money to bury this boy. So I would urge the government to help us in any way they can to help us to bury this boy.